Kale, japokuwa mvua zinanyesha nyesha, lakini mvua kidogo tu vijana hawapatikani mitandaoni, simu haziiti mitandao. Anasema inawezekana kuna kaswala yakiendelea ambacho matokeo yake mwakani mwezi Agosti baby shower ziwe nyingi mitaani.
Unasema kwenye mvua au kwenye jua au vipi? Kwa sababu Dar es Salaam mwenyewe tumegongana, kuna kabila hapa, kila ina kabila hapa. Hapa kuna kabila hapa. Na hata Dar es Salaam unafika wanawake wa Dar es Salaam, yani usipapatike hivyo. Utachukua mwanamke mwenye mashetani akili itakukaa sawa. Kwa hiyo lazima ujifunze, yani Dar es Salaam unapotaka mwanamke kuwa makini. Sio unakuta mwanamke we Mzalamu, alafu wewe ukachukua mwanamke wa Kichaga mtaishi. Sio, unanielewa? Au chukulia Mluguru akachukua mwanamke wa labda au mwanamume wa Kingoni. Yaani kuna Dar es Salaam kuna tabia fulani za ukabila kabila nyingi hapa eleweki hapa. Yaani hapo ukitaka mahusiano utulie, ukitaka kazi utulie, mji uje na akili huu. Huu mji huu shauri yako.
Wasiokuja na akili wanapotea sana.
Dar es Salaam usije kichwa kichwa, sisi tumezaliwa hapa tumekulia hapa. Kwanza usio mji wa kukalegelege huu. Yaani mji ukikaa hapa hakikisha umekamilika kiakili, kimawazo. Sio usome huko ndio mimi nimesoma Dar es Salaam balaa.
Kivumbi.
Utakuwa kama mboga njegere. Unajua njegere mboga inachekesha sana. Kukaa sokoni haitaki, kubongoni haitaki. Mboga uziki mpaka upige kelele kama umeingiliwa na wezi. Ya njegere! Njegere! Nafikiri umeingiliwa na mwizi. Ndio hivyo sasa. Ndio inabidi utulie.
Haiuziki mpaka uchochoroni.
Mpaka uchochoroni njegere.
Bangazi, mshauri kijana hapa. Washauri vijana.
Vijana wa Dar es Salaam. Mimi na sisi ndio watoto wa mjini, watulie tu. Watulie.
Nguvu. Dar es Salaam sasa hivi matangazo ya nguvu za kiume yamekuwa mengi sana.
Nguvu za kiume bwana nao wanatuchanganya kweli kweli. Hakita kujua hayo unapanda gari za Mbagala hizi. Yaani unakaa mbali afu ukutole kina mama wanauza hivyo vidude. Kwenye gari ndogo hawaendi rafiki yangu. Gari ndogo kipaki hivyo wanawapelekea magazeti, fidoli vya watoto, lakini ukipanda kwa daladala Mbagala simeshikiliana hivi, unasikia oya dawa za kuongeza nani mwogo si nini mbata mbata mbata. Sasa unaona mmeshikiliana hivi kwa daladala. Kwa hiyo kwa kina mama ndo unasikia ndo anachungulia kabisa dirishani, haya sijui na nini mzuka huu, sina nini simamisha mnara, sijui simamisha mtandao, sijui chaji simu. Sasa wewe uko kwa daladala umeshikilia bomba unachaji simu, simu yenyewe kwa wapi? Watu basi watu wadogo wale nini? Kwenye gari ndogo hawendi, kwenye gari kubwa chaji simu, simu yako mbovu, betri mbovu. Unajua eh? Kwa hiyo ndio hivyo.
Dar es Salaam mambo mengi.
Dar es Salaam mambo mengi ndugu.
Hakuna namna tuishi nayo.
Tunaishi nayo. Hiyo ndio bora kuacha kazi, sio mwanamke kazi hata jela zipo, huwezi kusikia marehemu kaacha kazi. Marehemu kaacha mke na watoto. Balaa, hii ndio Dar es Salaam hii.
Hivi Bambo huwa mnawasiliana kweli?
Tunawasiliana kwenye matatizo, kwenye bata kila mtu akula kimpango wake. Kwenye matatizo tunawasiliana.
Kwa nini sasa?
Sasa Dar es Salaam mimi nije kwako kuja kufanya nini? Kila mtu ana raha zake, labda uuguliwe, labda umefiwa na ndugu, baba, mama, tutakuja. Ndio mji wa Dar es Salaam ulipo. Ndio maisha, lakini sio mimi nije kwako ovyo ovyo, hamna.
Mimi sinasikia watu kwenye sherehe sana wanakuwa wanakutana na wana share mazungumzo kuliko kwenye matatizo sana.
Tunaonana, yani watu wanakutana sana kwenye masherehe. Sasa hivi watu wanakwenda kwa appointment. Sasa mimi mfano unakuta mtu anakaa nyumba ya kupanga, hata kiroba cha taka paka aje. Huyo mwenye nyumba yeye anakudharau wewe. Unakaa nyumba ya kupanga. Sio nyumba za kupanga wewe kula. Yaani kula mpaka mwenye nyumba achanganyikiwe. Nakaa nyumba ya kupanga hata kiroba cha taka paka aje, majani ya kunde njegere, mtie uchungu mwenye nyumba achanganyikiwe. Kajenga wewe unakula vizuri, unavaa vizuri, ukitoka unanukia. Pika pilau kama unafuga majini. Yaani wewe unakomesha tu. Kanyumba ya kupanga mzembe mzembe, kiatu una ndala una shati moja.
Kiishiwa kodi.
Ukisha kwa ndani si una vitu. Mimi nimetembea nimekaa Ulaya. Yaani Ulaya kule unahamia na mimi nimekaa Ulaya. Ulaya kule miji endelea South Africa hamna sijui mtu unahamia kwenye nyumba sijui una kitanda una godoro. Sasa mimi nashangaa watu hapa kwenye nyumba za mjini. Mimi chumbani kwangu nimeweka kitanda, godoro, TV, kabati. Wewe unadai kodi 300,000 alafu unanisumbua. Sasa mimi nikiuza vitu vyangu pale wewe nakupa hela yako. Yaani hata wajifikiriage. Ndio nakwambia maisha ya Tanzania magumu. Wenye nyumba hawa bwana wetu waache tu. Wanatutesa sana wapangaji. Kweli mimi sikuficha. Tarehe moja ikifika, tarehe moja hiyo hiyo utafikiri kazi unamfanyia yeye. Akianza kukudai kodi atakupeleka polisi kwa mjumbe. Alafu kwa nini mpangaji anahamia kwako kwenye nyumba yako? Umjui, ufanye nini unampokea? Kwenye hilo unamkoromea. Wewe una uhakika unachoongea? Mpangaji anahamia kwako, kuna vitu lazima uchukue kutoka kwake, labda namba zake za mjumbe, katokea wapi, katokea wapi. Unakuta mtu kapanga nyumba, ana mke. Alafu mwanamke anachukua vitu anahamisha, mwanamume anajioni anashangaa, afu mwenye nyumba upo. Wewe ushakuona hiyo?
Tokea.
Sasa nakwambia nyumba za kupanga ngumu.
Sawa sawa. Manganje, washauri vijana hawa bana Lukamba, na Lukamba nafikiri unampata msanii yule.
Kafanyaje?
Aliachana mwanamke wake mmoja walioana huko nyuma anaitwa Cecy. Juzi hapa kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kutupiana vijembe sana, Cecy akimsema mwanaume na Lukamba akimsema huyu mwanamke. Mambo yamekuwa mengi mtandaoni, wewe sijui ulikuwa mchawi, wewe labda wewe ulitembea na rafiki zangu. Ni sahihi kwako unaona hii?
Hawa watoto wadogo, unajua mapenzi, mahusiano tuseme. Kila mtu anatoa siri zake. Sasa mkishafika huko tena bado akili zenu hazipo sawa. Hapo mmoja asimame, mwanamume hapo asimame amwache, huwezi kushindana na mwanamke. Mwanamke anagombana naye ndani, anaongea utafikiri umenunua gari ya Mbagala, utafikiri umemwajiri konda. Kwa hiyo mwanamke ugombana naye ndani, yani achana ugombana na mwanamke, achana naye kwa awe mpole tu. Hapo mwisho zitatoka siri, kwa sababu wanaume kwa wanawake tuna siri nyingi unajua, sawa? Kwa hiyo
Na siri zimeanza kutokeana kwa sababu hata Lukamba ameanza kusema kwamba alitembea na rafiki zake ambao ni wasanii kina Jux sijui.
aachane naye Lukamba hapo. Mimi namshauri mwanamume tu, yani aache wanamke kwa mwanamume, yani hatuwawezi kwa kuongea. Oya ni watoto we.
Watakati.
Hawa bado watoto bwana, koga kwenyewe watakati mpaka wasuguliwe, watanichanganya mimi.
Tuendelee na Lukamba. Tuendelee na Lukamba Manganje.
Si unanielewa? Yani mdogo wangu Lukamba aachane. Yani kama umeachana waachane. Kwa sababu kwenye mahusiano kuna siri nyingi zinatoka, siri nyingi, siri nyingi. Kwa hiyo asibishane na mwanamke hata ndani ya nyumba, kwa sisi tuko hapo hapa. Yaani mwanamke unapogombana naye kwanza hakikisha yani umejipanga, hata kama mmeachana wewe abaki kwake na abaki kwake. Vinginevyo watafikishana pabaya.
Sahihi kabisa.
Taanza mambo ya familia hapo, mambo ya nani, nimekukuta hivi, nimekukuta hivi, nimekukuta hivi hivyo.
Na sio nzuri kijamii.
Kwa hiyo mmoja hapo asimame. Kwa wanawake kuendelea ni kawaida kwa maneno mwana, ila yeye aache, yani awe mpole, yani aache kabisa.
Sahihi kabisa.
Aache nayo mambo, afanye mambo yake. Kwa sababu mwanamke yenyewe kwanza umemkuta duniani, sawa, tunajua mapenzi kama uyoga, leo mboga, kesho sumu. Lakini cha kufanya avumilie tu, aachane naye. Hapo mwisho itatokea sumu hapo.
Hivi Manganje, sasa hivi unapeleka kusikiliza sana wasanii wa aina gani kimuziki?
Kimziki mimi kusema kweli, kwenye mziki mimi napenda mambo ya bolingo bolingo, nyimbo za zamani. Nyimbo za sasa hivi wengi wanaimba sijui Amina nilikupenda, sijui Ashura ulikuwa wapi, si ni bado kuna ipo nyingi za mapenzi.
Na wewe upendi mambo hayo?
Napenda lakini najua ndo mabaya. Yaani kuna kitu kikipenda kama mahusiano ukiyapenda sana na madhara makubwa.
Unajua unavyoniambia unasikiliza sana bolingo alafu kuna miziki ya kizazi kipya sasa hivi. Yanifanya nijiulize Manganje kwamba je, wasanii wa sasa hivi hawafikishi ujumbe kama miziki ya bolingo au hawana ile ladha ya muziki wa bolingo?
Nimekwambia wanakimbilia hela, yani sasa hivi mtu akitaka hela, yani sasa hivi mtu anatafuta hela. Mimi naweza kama umeiba unatafutwa, mimi kwa namba yako nikikupigia nakuja mwenyewe. Sasa wewe na akili mimi. Yaani unatafutwa umeiba hela labda milioni 10, 15. Wewe ukinipigia simu mimi nakuja, mimi nakutafuta bwana Omari uko wapi? Niko labda niko Morogoro. Nakuja. Yaani mimi nakuja wakati unatafutwa. Sasa hivi wanaangalia hela, hakuna kinachofanyika zaidi ya hela tu. Shakupa mfano nyimbo za zamani zamani ndio fresh. Lakini nyimbo sasa hivi vijana wengi wanaimba nyimbo za mapenzi, kushindana bado. Bado. Kuna wanachukua muziki ya Nigeria wanaunganisha, mtu anacheza sasa hivi kama ana kifafa. Hakuna nyimbo ambayo unacheza sasa hivi labda utatulia hivi utaenjoy. Sasa hivi mpaka utetemeke miguu pa, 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 pa.
Macho fanye fanye.
Macho na kama unacheza karata, yani kama zombie. Ndio muziki sasa hivi. Kizombi zombi yani.
Hakuna namna.
So bolingo nanga, yani unacheza muziki unausikia. Sasa hivi kuna muziki wa kusikia tu, tu. Unajua unapapalika kama kuku kachinjwa kwa mganga afu kachiwa. Sio kuna kuku kwa mganga kachinjwa afu anachiwa yeye. Ndio muziki sasa hivi.
Sahihi. Salama kabisa. Lakini pia Manganje bwana, hii nchi imepoteza kama bilioni 1 na laki 1 hivi za kutapeliwa. Kuna wasanii hao wametangaza kutapeliwa fedha zao. Harmonize alitangaza ametapeliwa bilioni 7. Diamond Platnumz ametangaza ametapeliwa bilioni 4 na zaidi. Niva naye ametapeliwa 100,000. Bilioni 1 na 100,000 zimepotea kwenye hii nchi Manganje. Kwa kawaida kawaida tu hili swali linawezekana.
Aliyochukua nani? Maana unaposema bilioni 1 watu wanakuangalia hali yako. Hivi kama mimi nikasema nimeiba bilioni 1. Ndio wale mtu anaingiliwa ndani na wezi, nyumba imechoka, akamwambia nilikuwa nimeweka milioni 50 imechukuliwa. Hujai kuona hiyo? Yaani nyumba imechoka na anachoongea kwanza tunaangalia. Inawezekana ako sahihi kwa kusema mapeto, lakini mbona kipindi hicho hajasema, alafu anasema katika hali ya ushindani. Najua kusema bilioni 1, mimi kusema bilioni 10, yani tumeibiwa wote, tumeibiwa wote. Hizo hela zimechukua chukuliwaje? Na nani aliochukua hizo hela? Hayo ndo mambo ambayo sasa si stahili kuyaongelea sana.
Hiyo ni talent ambazo mtu anatumia nguvu zake kuongea. Hata bila kusema bwana mimi nilikuwa na hela zangu nimeibiwa. Kuibiwa si unasema tu. Sasa kwa hiyo sina uhakika nao, kila mtu anaongea kwa staili yake. Sawa.
Hakuna namna, tuishi nayo tu.
Dawa tunaishi nao.
Basi Manganje bwana, mimi nimefarijika kuzungumza na wewe pia, lakini nahitaji nasaha kutoka kwako bwana, tukiwa kama vijana tupate neno la kutakatisha nafsi.
Mimi mwenyewe kimaisha ndio mkubwa, lakini kiumri mdogo sana, maisha tu. Mimi maisha ndio menzesha. Nimeanza kutegemewa mimi toka niko mdogo. Yaani kujitegemea, sio kutegemewa, kujitegemea toka niko mdogo. Kwa hiyo nishafanya kazi nyingi sana, nishamwaga zege. Afu unajua zamani unafanya kazi bosi si mwana. Unamwaga zege kisukulu, nyumba iko nani, iko Mabibo. Kwa mnakwenda kwa bibi mnakuja kwa miguu. Kwa hiyo mimi ndio nimezeeka kwenye kazi hizo. Baada hapo tena mambo ya sarakasi, ngoma za asili, Kibisa, Malwela, Chikocha, Limpango ndani ya Azimio, Mandela, Makutano, kwa enzi hizo. Sio zamani sana. Kwa hiyo unakuta swala la maisha ni kupambana, ni kujua nini ufanye basi. Sio mtu mrefu na mfupi kaumba Mungu. Kwa hiyo unene na wembamba, juhudi zako, onyesha juhudi uishi.
Mambo yaendelee. Bana, shukrani sana brother Manganje.
Hapo na mimi nashukuru ndugu yangu.
Ila sijui kwa nini unajiita mtoto wa Ulaya wakati wa Waswahili.
Nimekaa Ulaya, ndio mimi nimekaa Ulaya. Wafikiri mimi napata labda nina milioni 3 4 5 mimi utaniweka huko na nyumba hizi asubuhi, mchana njegere, jioni majani ya kunde, hujatulia alikasusu. Wanapotupatia saa 10 alikasusu. Asubuhi unasikia mchicha, njegere, majani ya kunde. Saa 11 unasikia sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto. Yaani huko Uswahilini hapakaliki noma, uvumilie tu. Sawa.
Shukrani sana kaka.
Sawa.
Wewe ni my brother Manganje, mtoto wa Ulaya. Mimi ni Tumame na hii ni Bongo 24. Na tumemsikia mengi sana kwa maneno yake. Bana, Manganje ni Mswahili kabisa. Yaani kuna wale wanaojiita Waswahili, lakini Manganje ni Mswahili kabisa, ana Uswahili wenyewe. Keep on subscribe Bongo 24. Asante bwana, tukutane wakati mwingine. Ciao.